Digital.
Hekima kufanyika sasa, sio kuingiza siasa katika tatizo hili, kwa sababu siasa ibaki kuwa siasa na swala la kushughulikia vita hii kubwa linapaswa kuwa tofauti kabisa na siasa, ili kwamba Watanzania wote tuungane kwa madhehebu yetu, kwa tofauti zetu za kisiasa, kuja kushughulika na jambo hili. Na hata wakati mwingine tunawasikiliza baadhi ya viongozi wa kisiasa, kwa sababu tu ya kuwa tofauti na kiongozi mwingine wa chama cha siasa, anadhani angeweza kutamka tamko kinyume na lile ambalo limekwisha tamkwa na kiongozi mmoja. Pengine sio jambo sahihi kuonyesha umaarufu wa kisiasa kwa kupinga maelekezo msingi yanayoweza kutunusuru kutoka katika tatizo hili. Kimsingi kanisa linatiwa moyo sana kuona vile ambavyo taifa letu kupitia uongozi wa rais wetu mpendwa linavyothamini ibada na sana kutegemea ulinzi wa Mungu katika matukio makubwa na magumu kama tatizo hili la corona ambalo ni dhahiri kwa kila Mtanzania na kila muumini wa kanisa mahali popote. Pamoja na ukweli huu na kwa kuzingatia ukubwa wa tatizo lenyewe la corona, Baraza letu kuu la utendaji la Sinodi Kuu ya Africa Inland Church Tanzania ambalo lilikuwa na kikao chake cha dharura tarehe 18 na 19 mwezi huu wa tatu mwaka huu katika makao makuu yake ya kanisa hapa Makongoro Mwanza, kwa pamoja tulikubaliana kutoa maelekezo ya msingi ili yatusaidie kujua namna ambavyo kanisa linapaswa kuenenda katika kipindi hiki ambacho kwa kweli ni kigumu na cha tahadhari kubwa. Yako mambo kadha wa kadha ambayo tumedhani ni muhimu sasa yafanyike kwa namna tofauti. Kama ilivyo kawaida yetu na utamaduni wetu wa kusafiri kwenda mahali mahali wakati wa mikutaniko ya sikukuu ya Pasaka, kwa mwaka huu wa 2020 katika kipindi cha sikukuu zetu za Pasaka hatutakuwa na safari zozote za vikundi vyetu vya kwaya kutoka mahali pamoja kwenda mahali pengine, lakini hili linawahusu pia wahubiri mbalimbali ambao wanapokea mialiko kutoka mahali pamoja kwenda mahali pengine. Na kwa sababu hiyo, ili sasa kuepuka mikusanyiko mikubwa ambayo kimsingi ni utamaduni mkubwa wa kanisa hili kwa miaka mingi sasa, tuzingatie kwamba ibada zetu za Pasaka zitafanyika katika makanisa yetu ya mitaa na mambo mengine yote yataendelea katika makanisa yetu ya mitaa. Lakini ni muhimu pia kuzingatia maelekezo na tahadhari zinazotolewa na yanayoendelea kutolewa na viongozi wetu wakati huu wa tatizo hili, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kuwa tunapokuwa katika ibada au kabla ya kuingia katika nyumba za ibada kutokusalimiana kwa kushikana mikono na hata baada ya ibada. Lakini pia kuhakikisha tuna vyombo vya kuwekea maji ya kunawa mikono pamoja na sabuni zilizoelekezwa katika milango yetu ya kuingilia katika majengo ya kuabudia, ikiwa ni pamoja na kuwa na sabuni ambazo zinahitajika na kuwahimiza watu kunawa mikono wakati wa kuingia na wakati wa kutoka katika nyumba zetu za ibada. Sababu wakati mwingine tumekuwa na ibada ambazo zinachukua muda mrefu, lakini kwa sababu tuko katika kipindi sio kizuri sana, tukubaliane kwamba mahali ambapo hapana ulazima mkubwa tufupishe sana ibada zetu na kuweka mambo ambayo ni ya msingi. Tushiriki kikamilifu katika kuliombea taifa letu. Sisi ni kanisa, na kwa hivyo kazi kubwa ya kanisa ni kuhakikisha tunaungana na waumini wengine wote katika kuliombea taifa letu la Tanzania, kwamba Mungu aweze kuliepusha na kulinusuru kutoka katika janga hili ambalo ni baya sana. Imani yetu ni kwamba Mungu ataendelea kutuepusha na kwamba hatutakengeuka na kuiacha imani tu kwa sababu tumeingia katika janga hili. Na kama linavyosema neno la Mungu Zaburi ya 46 ya kwamba Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hivyo hatutaogopa itakapobadilika nchi. Tukumbuke kuwa mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi kwa taifa letu la Tanzania, na Tunajua mambo ambayo hujitokeza, mengine sio mazuri, yanakuwepo kuvuruga amani ya Watanzania. Natamani kuwatia moyo Watanzania wote kuliombea taifa letu kwamba uchaguzi wa mwaka huu utakuwa ni wa amani na salama, na kwamba wapendwa wetu ambao wanapenda kufanya shughuli zozote za kisiasa itakuwa ni jambo la msingi sana kama watafanya shughuli zao za kisiasa katika namna ambayo haitaliingiza taifa letu katika hatari za kuumiza watu na hata kupoteza maisha.
Tunayo mikakati mingi kama ambavyo katibu mkuu wetu ameeleza, lakini pia ni pamoja na ukaaji wa kanisani. Tutahakikisha kuwa viongozi na wasimamizi wa kanisa wanaweka utaratibu mzuri ili watu wasikae kwa kubanana sana.
Kwa sasa pamoja na janga hili kuu la corona ambalo linaathiri dunia nzima, tunajikita kuwatia moyo watumie electronics, digital, kuna machines mbalimbali ambazo tunaweza kuzitumia kufikisha ujumbe kwa watu, na si lazima tu kwamba tunawaambia waje kwa Yesu, lakini tunawa
Mwananchi Digital.